Having read the results, we do have a new Pugilistic Syndicate of Tanzania Super Middleweight Champion, and still the reigning champion of the Universal Boxing Organization Intercontinental Super Middleweight Champion, coming from the red corner.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimuomba Mungu. Nimuomba Mungu na Ramadhani pia ilinisaidia mpaka mwepesi namna hii, kwa sababu nilifunga huku nikifanya mazoezi na siri kabisa ushindi ni kama hivi, nilifanya mazoezi na kumwomba Mungu na kujituma zaidi, kwa sababu nilikuwa najua kabisa sikutani na bondia mwepesi, nakutana bondia mwenye nguvu, mwenye spidi, mwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi nikamwomba Mungu anisaidie nipate kuperform vizuri.
Twaha, baada ya hapa matarajio yako ni yapi ama maono yako ni yapi?
Kikubwa zaidi mimi nawapenda Watanzania wote ambao walioniombea dua, umeona bwana, waliokuja kuniunga mkono, hata waliosiunga mkono, kwa sababu bila wao hamna uwezo kukabiliana na watu wote. Ushaona bwana. Kwa hiyo hao wanaonikataa na mimi ndio wananipa nguvu ya kufanya mazoezi zaidi na kujituma ili mradi kupata ushindi.
Kwa masiku ya hivi karibuni tumeshuhudia mabondia mbalimbali wakiwa wanalalamika vitendo ambavyo inapokuja wakati wa kutoa maamuzi. Wewe ni bondia ambao unashiriki ngumi za kulipwa, hili kwako nalizungumza kwa namna gani?
Kikubwa zaidi anatakiwa aambiwe Rais President wa ngumi afikishiwe ujumbe huu, na nina imani President wa ngumi ni msikivu, watu tutatoa hoja zetu na naamini atatusikiliza, na majaji kama kuna majaji ambao wanafanya vibaya basi inshallah watakuwa wanafanya vizuri.
Mashabiki zako watarajie masiku ya huko mbeleni kukuona ukienda kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya viwanja ambavyo tumezoea kukuona?
Ya inshallah kwa uwezo wa Allah, kikubwa dua.
Kocha, tuanze na majina yako na wewe ukiwa kama mkufunzi wa Twaha, ushindi umeupokeaje?
Kwa jina naitwa Chanzi Bwana Chanzi, jina maarufu kwa Ilanda, jeuri ya Tanzania. Na kweli sio mchezo, mimi ni jeuri ya Tanzania. Nawaambia ushindi kweli nimeupokea kwa furaha, na vile vile niliwaahidi wa Tanzania kwamba ushindi utabaki Morogoro au Tanzania. Kuhusu kwa nini Twaha tumembadilisha plani. Yule bondia ni mzuri, bondia ni mgumu, bondia anajua kucheza ngumi, ana spidi, lakini tumemtengeneza bondia wetu katika mifumo yote mitatu: mifumo ya kuscore, mifumo ya kufighting na mifumo ya kuboxing. Na leo Watanzania wameona, na ushindi wetu Watanzania wameuona, sio ushindi wa kubebwa kama wanavyobebwa watu wengine. Kupigwa wanapigwa na kubebwa wanabebwa. Hilo swala lazima tulitolee macho. Kwa nini mtu abebwe katika boxing? Mimi nawaambia, mimi ndio Power Ilanda na mtweni bondia Twaha Kiduku. Na Twaha Kiduku hivi sasa kila mechi atakuwa anabadilika. Walitegemea Twaha atatumia maguvu, leo ametumia akili na Watanzania wameona, na imani kwamba Tanzania sasa hivi boxing iko juu.
Twaha amekuwa akikutana na mabondia wagumu, wewe ndio mwalimu wake, pengine siri ni ipi ama kitu pia ambacho unampatia mara kwa mara?
Siri ya Twaha kukutana na mabondia wagumu, kwanza yeye ni mgumu, ni bondia mvumilivu, bondia jasiri, bondia anaojituma. Hata mazoezini anajituma vizuri sana, na kuletewa mabondia wagumu sisi, mimi kama mwalimu ni faraja kwangu mimi, kwa sababu bondia wangu anazidi kuimarika. Tumekutana na Yugo na bondia na Abdul Halidi kule Mtwara, ni mgumu, tukampiga. Tukakutana na bondia Mwargentina hapa Morogoro, ni mgumu na tukampiga. Leo tumekutana na Yugo Kizilia, bondia mgumu na Watanzania wamemuona. Walisema ndizi, yule sio ndizi, yule ni bondia mgumu na bondia mwenye akili na ni bondia anaopenda kupiga knockout. Mmeona raundi ya mwisho alikuwa akashaona akapigwa, akataka kuforce knockout. Nikamtuliza bondia, nikamwambia cheza boxing, tumeshashinda.
Ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani kwenda kumkabili bondia huyo ambaye umesema ni bondia mgumu?
Sisi Hakuna bondia mgumu, wanaletwa mabondia wagumu, lakini kwa kwetu sisi hakuna bondia mgumu, kwa sababu sisi tunasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sahihi, tupo katika fezi ya pili kwa hivi sasa kwenye masumbwi, na umezungumza kwamba kumekuwa na vitendo ambavyo sio vizuri, kwa maana bondia anapigwa na ushindi pia anapewa. Tupo kwenye fezi ya pili kama ambavyo tunafahamu, kwenye fezi tatu tupo kwenye fezi ya pili kwenye masumbwi. Tasnia ya masumbwi kwa haya ambayo yanatokea, umesema lazima uyazungumze. Tunaiona wapi boxing ya Tanzania?
Boxing ya Tanzania sasa hivi inakuwa juu, ila tutizame na utoaji wa haki kwa mabondia. Hawa mabondia underground wanatakiwa wapate haki yao wanapofanya vizuri, lakini tunapowanyonya ina maana hawatofanya vizuri, watakata tamaa. Kama leo tumeona aliyepambana kati ya Mgogo na Mchapeni, kapigwa knockdown mbili, lakini mshindi kapewa Mchapeni.